Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza machache sana kutokana na kile ninachokifanya katika safari ya maisha yangu. Kusema unachojua ni awamu ya kwanza. Awamu nzuri zaidi ni kuthibitisha ulichofanya. Leo nimeandika maneno machache sana kwenye ukurasa wangu wa Facebook baada ya kuona baadhi ya watu. Mtu mmoja nilimchagua kutokana na harakati za kutafuta ufumbuzi wa kuondokana na mistari miwili na kubakia na mstari mmoja. Lakini vile vile nilifanya kipindi cha kuonesha aina takribani 11, lakini hadi leo ni aina 11 ya vipimo vya ugonjwa mmoja. Kila kampuni inatengeneza kwa mujibu wa utaratibu wake na dhamira yake vipimo vya ugonjwa mmoja. Kwa hiyo mtumia dawa au mpima mwenye kutaka kupima kujua afya yake ikoje, ana kila sababu ya kutizama ni kipimo gani bora zaidi ili aweze kupima na akubaliane na matokeo ya kipimo hicho. Katika vipimo 11 ni kipimo gani bora zaidi ili akubaliane nacho na apime ili akubaliane na majibu yanayotokana na kupima kupitia kipimo hicho. Sasa unaweza ukachagua aina ya kipimo na ukapima na ukachukua hatua au ukakubaliana na matokeo kutokana na kipimo ulichokichagua. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini vipimo viwili katika vipimo vyote 11, aina ya vipimo viwili ndiyo haviendani kabisa? Ni sawasawa na mtu kaokota kitu fulani kaweka kwenye chombo fulani na akawapima watu. Ni swali la kujiuliza. Unatakiwa kujiuliza na kuchukua hatua madhubuti kutokana na vipimo hivyo viwili. Vipimo vyote vitakaobaki, kila ukinunua unakuta kila kitu chake kipo sawa sawa, kuanzia pamba yake, kipimo chenyewe, maji, kila kitu kiko katika sehemu ambayo unaona kabisa alotengeneza kipimo hichi amekiandaa kwenye mazingira mazuri zaidi. Kwa ni hiari yako kuchagua njia ipi bora zaidi, au kwa lugha nyingine ni kipimo kipi bora zaidi kupima kutokana na utitiri wa vipimo 11, unachagua kipimo kipi. Hili ni jambo ambalo nililisema kutokana na utafiti wangu wa kuchunguza aina ya vipimo vinaotibu ugonjwa mmoja. Lakini nikaonesha PCR. Baadhi ya watu ambao hawataki kutafakari kwa kina, hawataki kuchunguza mambo kwa upana zaidi, wanaona kabisa njia nzuri ni kupima kwenye PCR. Democracy. Kila mtu ana haki ya kuona daktari yupi mzuri, kipimo kipi kizuri, kutokana na uelewa wake, kutokana na ushawishi wa daktari wake. Lakini itapendeza zaidi ukijua mwenyewe na ukachagua mwenyewe, kwa sababu mgonjwa ni wewe mwenyewe. Lakini kwa mtazamo wangu mimi kama T.R.Msigwa, kwenye harakati zangu za kufanya upelelezi wa vipimo, PCR ni kipimo kama kipimo kingine, wala si cha ajabu kama watu wanavyofikiria. Lakini swali dogo la kujiuliza, kwa nini kwanza hujapima kwenye PCR?
Kwa nini kwanza hujapima kwenye PCR? Kwa nini umeenda kupima kwenye vipimo vingine na aliyekupima akaamuru au akakuagiza anza kutumia dawa fulani? Kwa nini? Hakikuonekana umuhimu wa kupima huko, kimeonekana umuhimu kupima baada ya kipimo hicho ambacho alichotengeneza au walivyofundishwa baadhi ya watu, ikiwa mistari miwili, kamwe hautoondoka, utabakia mistari miwili. Ndiyo maana kwenye maandishi yangu leo nilitaka watu watafakari kwa kina. Tujifunze kutafakari kwa kina. Tukijifunza kutafakari kwa kina, hatutoishi kwa dhana, kwa chuki, kwa choyo na hasadi na kadhalika. Hatutoishi hivyo. Tutaishi kwa umakini na kujua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Na hatutojenga tabia ya kuwalaumu watu, kuwatukana watu pasipokuwa na sababu yoyote ile. Tatizo ni moja tu. Baadhi ya watu wanaendelea kutumika kama daraja kwa watoto wa wenzao kwa kuendelea kuwanufaisha kwa kuifanya bara la Afrika kuwa ni dampo la product za mataifa ya watu wengine. Na anayekupiga vita ni Mwafrika mwenzako ambao yuko ndani ya taifa lako kwa kujiona yeye bora zaidi kuliko wewe, na anawaona bora zaidi watu wengine kuliko wewe. Na ndio maana nikauliza, tokea tuvamiwe na ugonjwa wa HIV hadi sasa naongea takriban miaka 40. Afrika hakuna mwanasayansi, Afrika hakuna PhD, hakuna msomi yoyote yule, lakini utajikuta Waafrika wenzao wanajitahidi kufanya kila linalowezekana kuzima ndoto za Waafrika wenzao na kuhakikisha wanasaidia wasiokuwa Waafrika katika nchi zingine. Kazi yake, taaluma alokuwa nayo, upeo alokuwa nao, kazi yake ni kusifu, kupongeza, kusaidia harakati za watoto wa wenzake kuliko kusaidia harakati za Waafrika wenzake. Wasomi wengi bara la Afrika wako hivyo, kwa kuita dawa za Afrika hazijafanyiwa tafiti ya kutosha, sio bora, lakini tafiti za kutosha ambazo yeye hajui zilivyofanyika, amekuta maelezo ambayo huenda uasilia ni mchache na huenda haupo, lakini atakubaliana nazo kwa sababu tu imetengenezwa au umefanyiwa utafiti huo na mtoto kutoka China, Marekani, Uingereza, mataifa ya kimagharibi. Tuna ndugu wenye taaluma, wenye mitazamo hiyo. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika bara la Afrika. Kwa hiyo nilikuwa naeleza ili kumsaidia mtumia dawa ajifunze kwa nini mimi nikipimwa kwenye kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa naambiwa negative. Kwa nini nikipimwa kwenye kipimo ambacho vitu vyake haviko sawa naambiwa positive? Anachukua hatua gani kutafuta kwa nini damu yake kulia inasema negative, kushoto inasema positive? Na vipimo vyote vinaompima mtu huyu vyote vya ugonjwa mmoja. Anachukua tahadhari gani au anachukua hatua ipi baada ya kigugumizi hicho? Lengo ni nini? Lengo ni kuwashawishi watu waendelee kutafakari kwa kina, waendelee kufanya utafiti wa kina kutokana na kile ambacho wanakiona kwenye safari ya maisha yao.
Ili aondoe dhana, ili asiwe na wasiwasi kutokana na matokeo ya kile anachoambiwa kwa mujibu wa damu yake. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi linanishangaza ni kwa nini kuna utata wa kumuonesha mtu kipimo kimetengenezwa lini, kinaharibika lini? Kwa nini maji, kwa nini boksi lina tarehe tofauti na kipimo? Kwa nini? Ni swali ambalo linanipa wakati mgumu sana, na huwa nashangaa kwa nini mtu anashindwa kueleza ukweli ulio wazi kabisa. Kwa nilikuwa najaribu kuwafungua watu vichwa ili waweze kuona njia bora na njia rafiki ni ipi, ili aweze kuwa na maamuzi sahihi kwenye safari yake ya maisha. Lakini ajue mgonjwa ni yeye, ajue njia ipi bora ya kuchukua ili aondoe dhana na mashaka kwenye safari yake ya maisha. Kwa nijaribu kuleta ufafanuzi huo ili kumsaidia na aweze kuona njia bora ya kupita ni ipi. Kwa tukiendelea kutafakari kwa kina, tukajifunza kwa kina, tunaweza kuondokana na dhana na tunaweza kuondokana na mashaka.